Mkutano wa wananchi na uongozi wa serikali ya mtaa wa Umoja Zone namba 5 kata ya Kilungule umeazimia kila kaya kuchangia shilingi 4,000 kwa mwezi ambazo zitasaidia kutumika kuwalipa vijana wa ulinzi shirikishi baada ya kuibuka kwa wingi vitendo vya kihalifu ikiwemo wizi na uporaji katika mtaa huo. Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa kamati iliyoundwa kusimamia suala la ulinzi na usalama amesema hali ni mbaya, vibaka wamekuwa wakivunja nyumba na kukata madirisha na kuingia ndani kuiba, vitendo ambavyo vimeonekana kushika kasi kubwa katika mtaa huo.
Kwa kweli kwenye mtaa wetu au kwenye zoni yangu, haswa haswa kwenye zoni yangu, kuna changamoto kubwa sana ya wizi, kwa sababu watu wanavunjiwa usiku, watu mpaka wanafikia wezi kutoa madirisha, kutoa dirisha na kuingia ndani kwa mtu na kuiba. Hivi ninavyokuambia mimi mwenyekiti, lakini nyumbani kwangu tayari nishaibiwa. Watu wamekuja wamevunja milango na wakaiba kwa wapangaji wangu pamoja na watoto zangu wote.
Mpaka dakika hii tumepata walinzi 10 ambao tunatarajia kumlipa kila mlinzi mmoja ni 110,000 kwa kuanzia. Itategemea na pale mchango wa wananchi wataitikia vipi kulipa hiyo hela ya ulinzi. Itakapokuwa hela imeongezeka inakizi kuwaongezea mshahara, tutawaongezea, lakini kwa sasa hivi ni 110,000 ambayo tutatakiwa kuwalipa.
Mimi niliibiwa. Katika kuibiwa kweli niliumia sana, kwa sababu swala la kuibiwa ni swala gumu sana, na vizuri hivyo walivyoweka mkutano ili tuweze kuwalipa walinzi waweze kutulinda. Mimi naona sawa tu.
Kama ulinzi unatulinda vizuri na unachukua jukumu lake kama ulinzi, sisi kwetu haina shida. Imadi sisi tupate ulinzi mzuri, maana sasa hivi imekuwa na uwizi mwingi sana, watu wanaibiwa sana, watu wanavunjiwa, watu wanalalamika, afu serikali inakuwa haifanyi chochote, inasema oh, nenda serikali za mitaa, polisi, mlolongo unakuwa mrefu sana.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kijiji cha Sagani kata ya Kandawe wilayani Magu mkoani Mwanza wamesema watakuwa walinzi kwa watu watakaojaribu kukata miti kwa matumizi ya nyumbani, huku wakiahidi kuitunza na kuilinda miti iliyopandwa katika kijiji chao ili iweze kuwasaidia kuleta mvua na kuifanya nchi kuwa ya kijani. Wakizungumza na Kurasa wakati wa maadhimisho ya siku ya upandaji miti yaliyofanyika wilayani Magu, wameshukuru serikali kufuatia baadhi yao kuikata miti na kupelekea baadhi ya maeneo kugeuka jangwa na kukosa mvua, huku mkuu wa wilaya ya Magu akisema zoezi hilo la upandaji miti ni endelevu na amewataka wananchi kuchunga mifugo yao isiharibu miti hiyo.
Hivyo wakurugenzi wa halmashauri zote zilizopo mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ya jirani kanda ya Ziwa na wengine wote nchini, ni vyema tukafanya hili zoezi la kubaini maeneo haya ili tuwe na mipango halisia ya upandaji miti katika maeneo yetu. Ubainishaji huu uende sambamba na kuainisha aina ya miti itakayofaa kupandwa katika eneo husika.
Ikiwa zoezi kwa mkoa wa Mwanza ni endelevu, kwa maana wilaya zote, kata zote, vijiji vyote, vitongoji vyote, tunaendelea kupanda miti kwa sababu miti ni uhai.
Lakini katika upandaji miti huu tutakuwa tumepata faraja, kwa sababu tutakuwa tumepata miti ambayo itaibadili hali ya Sagani na kuonekana hali nyingine tofauti zaidi.
Sasa tunashukuru sana kwa kupata huu msaada wa upandaji miti, tutapata mvua nyingi sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtaa wa Maguruwe katika manispaa ya Temeke unakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa mitaro pamoja na barabara za lami za ndani, na hivyo kusababisha maji kuingia kwenye nyumba za watu kipindi cha mvua inaponyesha. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Peter Siro wakati akizungumza na Kurasa, ambapo amesema wakati mwingine wananchi wanapata hasara ya mali zao kutokana na maji hayo.
Barabara za ndani changamoto kubwa ni mifereji, mitaro, hasa kipindi cha mvua, na hichi kilio cha muda mrefu. Na kama Mheshimiwa Rais atasikia, na pamoja Mheshimiwa mbunge na waziri wajitahidi kupita kwenye barabara za ndani, sio maeneo ya kwangu tu, maeneo mengi kwenye mitaa mingi hizo changamoto ni zipo. Kwa tukipendekeza tutatue ni njia tupate mifereji, hasa kipindi cha mvua kinachokuja hichi.
Takriban sasa ni miaka mingi, na tumesikia kwamba sasa hivi tutapata barabara kutoka bandari mpaka kuunganika na barabara ya Mango ya mtaa wa Kipungo. Hiyo tutashukuru, ila barabara za ndani, kwa sababu Mheshimiwa Rais aliyokuwepo madarakani sasa hivi amehimiza sana mambo ya miundombinu ya barabara.